Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kujibu pia maombi ya baadhi ya wenzetu wanatuomba tusiwasahau kwenye dua. Kuna wenye hili, kuna wenye lile, kuna wenye shida, kuna wenye matatizo, kuna wenye haja. Tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awape ponyo la maradhi waliokwenda kuyatibu. Kadhalika wale wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Walioko kwenye saumu Mwenyezi Mungu awatakabalie, na ambao hatuko Mwenyezi Mungu na sisi atupe baraka zao na atuwafikie tuwe wenye kufunga. Amin, amin, amin. Tuendelea na kipindi chetu cha Alhamisi, mjue mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, upumbae moyo wako. Tulizungumzia kwa nini tukachagua anwani kama hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiongozi wa kumgurisha mwanadamu min sahara'il wujudi ila waqi'iyati alhayat wa ruqiyiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kuona kwamba waja waishi tu sawa, aliyoko baharini waishi kwamba amezaliwa baharini, au aliyoko kwenye bara yuaishi kwamba yeye yuko barani, aliyoko mashamba yuaishi kwa uko mashambani, lakini hakuna alaka ya uhakika baina ya anaishi na alomuumbia maisha, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika yalikuwa kuna mambo hayapatikani uhakika wa ubinadamu, kwa kuwa ilikuwa hali ni kama alivyoelezea Sayyidina Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah alipokuwa katika safari yake ya Habasha, ikabidi aelezee wao ni watu walikuwa namna gani. Akasema kunna qauman jahiliya, tulikuwa ni watu tukiishi katika maisha ya ujinga, mnyonge msonge. Yaakulu alqawiyu minna aldhaif, mwenye nguvu hummaliza. Yoyote ukiona anatumia nguvu yake kwa kuwadhoofisha wale wanyonge, jua huyo yuwaishi katika zama ambazo kwamba zilikuwa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na zama hizo ni marfudhu, zimekataliwa. Na Mwenyezi Mungu akatueleza ndani ya Qur'ani kwamba Firauni, inna fir'auna ala fil ardh waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan Yudhabihu wa yastahi. Firauni ndo alikiishi namna hiyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuelezee hali kama hii? Kwamba wewe katika ummati Muhammad usitukue cheo chako, usitukue pesa zako, usitukue familia yako, ndiyo nafasi ya kunyanyasa wenzako. Mwenyezi Mungu akatuelezea, akaiteremsha sura kamili, akaita Suratul Qasas, kutuonesha nguvu ambayo kwamba haiwezi kupambana na nguvu ya kibinadamu, Firauni na Karun, nguvu ya sulta, nguvu ya serikali, power ya uongozi na utawala, na nguvu ya Karun, nguvu ya pesa. Namna gani walisimama hawa kutaka kummaliza Nabii Allahi Musa na kuumaliza utume aliotumiliza Mwenyezi Mungu. Huku akatuonesha udhaifu wa Nabii Allahi Musa, hana watu, hana pesa, hana serikali, hana uongozi, hana wafuasi. Lakini Mwenyezi Mungu akaeleza dhulma siku zote haiwezi kufaulu. Ili mimi na wewe tulokuja katika ummati kama hunu tupate mazingatio, laqad kana fi qasasihim ibra, maelezo yao, historia yao, viswa vao ni maelezo ya mazingatiwa. Ma kana hadithan yuftara, si stori za ngano za kale kutolewa kiswa bibi na bibi upate usingizi, la, ili uwedheke. Akatuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili amtoe mwanadamu, amuhamishe, amfanyie transfer min saharai alwujud, kwamba yeye yuko tu katika desert, yuko katika majabali, yuko katika mashamba, yuko kwenye bahari, yuaishi tu, la, ende katika waqiyatil haya, uhakika wa maisha yatakiwao, vipi watakiwa wewe uishi. Sasa alipomtumiliza huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, am lam ya'rifu rasulahum, hawakutaka kumjua wao mtume wao, bal lahum fahum lahu munkirun, ndio wakawa wanamkanusha. Umma ukikaa usijue historia ya wale watu ambao kwamba ni muhimu, ndio huenda wakafanya mambo yasiyofaa, kwa sababu wale ambao kwamba walikuja na message muhimu hawatambulikani. Leo angalia ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maadui wa ubinadamu, maadui wa ubinadamu waliweza kufikisha ujumbe kwa watu kwamba hawa watu ni lazima tuwajalie waishi, vitu vitatu visiwe na thamani kwa wao. Waambiwa siku zote, ukitaka kumaliza familia hakikisha vitu vitatu havina thamani kwa wao. Kitu cha kwanza, hakikisha mama hathaminiwi, wazazi hawana thamani, mlezi hana thamani. Hakikisha kwamba hakuna connection baina ya watoto na wazazi wao, ni basi tu ba salamu alaikum, ma salamu alaikum, lakini hakuna tena ile heshima tuloiona kwa wazazi wetu. Yula wazazi wao siku zote alikuwa akiishi, mtoto kwa baba hakui, hajioni kwamba mimi sasa na mimi nimeoa, nina familia yangu, natakiwa na mimi mama nitambue, baba nitambue. No, madamu wewe kwake kwa yeye wamuita baba, wewe amuita mama, bado wewe ni mtoto, huna haki yoyote. Akikutambua ni mama ameelewa mambo, hakukutambua huna haki ya kulalamika. Kitu cha kwanza wapiganie kuvunja relationship baina ya mzazi na mtoto. Khalas, ikiwa wazazi hawathaminiwi, nani atakulekeza? Nani atakukumbusha? Nani atakukataza? Nani atakuamrisha? Kitu cha pili, wakatisheni alaka yao na viongozi wao wa kidini. Mashekhe kazi yao kunena nawe, mashekhe siku zote baba baba hutafuta viutu.
Watu hawana tena kiongozi, hakuna kiongozi. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani alituhimiza hata kwenye safari, akatwambia mukiwa safarini watu watatu na zaidi, basi chagueni mmoja wenu awe ni amiri wenu nyinyi. Na ndio kaona ndugu zetu wa tablighi, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, kabla hawajatoka waulizana amiri wetu nani? Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Ili tukiwa tunataka kuzungumza jambo lolote, mwanzo amiri, tunataka kwenda mahala fulani, amiri, tunataka kufanya jambo fulani. Ujifungamanishe wewe na ufuasi, usijiendee tu. Mungu hakutujalia sisi kila mmoja ende atakavyo, la. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, nyinyi mwampenda Mungu fuateni. Lazima mapenzi yenu yawe katika kufuata mimi, munifuate mimi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio yake. Wewe watamani nini? Mimi natamani kuwa governor, mimi natamani kuwa senator, mimi natamani kuwa mbunge, mimi natamani kuwa teacher, mimi natamani kuwa mwanariadha, mimi natamani kuwa electronic. Lakini kile ukitamanicho chafuatana na maelekezo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamani utakacho, bora kiwe kitakubaliana na maelekezo aliyokuja nayo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachagua na huyu mtume aje na dini aitakao, nao ni dini ya Uislamu. Uislamu ni jumla ya vitu viwili. Bila hivyo vitu viwili huwezi kuwa na Uislamu. Shahadatu an la ilaha illallah, upande wa pili. Upande wa pili wajua kumuuliza Muislamu asijue kwa sababu hakuna alosilimishwa. Tumezaliwa tu Waislamu. Ushawahi wewe kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah kwamba ndio ingia kwenye Uislamu? Ha? Kwa hiyo usishangae lau ukamuuliza Muislamu akitaka kuwa Muislamu afanye nini? Kwamba asema ashhadu an la ilaha, ameshakuwa Muislamu. Yule asema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah ni kwamba yeye si Muislamu. Kwa hiyo yeye ataka kuwa Muislamu, ndio akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo Uislamu ni jumla mbili, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan. Maana yake ni nini kusema namna hii? Maana ikiwa nusu ya Uislamu ni kumjua Mwenyezi Mungu, nusu ya pili ni kumjua nani? Muko? Uislamu ni nusu mbili. Nusu ya kwanza la ilaha illallah, nusu ya pili Muhammadun. Haiwezi kukamilika Uislamu bila hii. Hizi nguzo mbili hizi, yani useme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa la ilaha illallah ni lazima tumjue kupitia elimu ambayo kwamba inaitwa ilmu tauhid. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Lazima umjue Mwenyezi Mungu, lazima tumsome Mwenyezi Mungu. Ndio kukaekwa elimu ya mzungumzia Mwenyezi Mungu yaitwa ilmu tauhid. Sasa ilmu tauhidi ni elimu inazungumzia nusu ya Uislamu mzima. Sasa kuna upande wa pili la ilaha illallah, upande wa pili Muhammadur Rasulullah. Ina maana kama kumjua Mwenyezi Mungu ni lazima, ina maana pia kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima. Ndio tukaekewa upande wa pili Muhammadur Rasulullah, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita katika Qur'ani tufikirie huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, qul innama a'idhukum biwahida, waambie Muhammad, mimi nawalingania nyinyi, yani nawaelezea nyinyi, nawatangazia nyinyi, nawataka nyinyi, biwahida, kwa jambo moja tu. Jambo gani? Antaqumu lillahi, musimame lillah. Huna lengo jingine, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Tusimame vipi? Asema mathna, ima mkiwa watu wawili, umwite mwenzako, bwana njoo tukae lillahi taala. Tufanye nini? Mungu atakuelezea. Ima watu wawili wafurada, umekosa wa kukaa naye, kawe peke yako. Ima mathna wafurada, la kufanya tufanye nini tukiwa wawili au ukiwa peke yangu? Thumma tatafakkaru, mufikirie. Ma bisahibukum min jinna, huyu mtume wenu hana wazimu. Sasa utajuaje kuwa hawana wazimu? Ukimsoma. Maana yake msomeni, hebu msomeni, soma sera yake, kisha toa hukumu, huyu kweli ana wazimu? Wajua huwezi kuelezea. Mtu akakuuliza, bwana yule vipi yule? Hata simjui. Utaweza tu kunielezea? Na wewe mtu humjui, waanza kumuona, bosi vipi huyo? Jamani vipi huyo? Jamaa mimi hata simjui bwana. Hebu mfuatilie. Na ndio ukaona leo hakuna kitengo muhimu katika serikali kama kitengo cha ujasusi. Ujasusi kazi yake ni kumsoma mtu tu, akitoka yuenda wapi, atoka na nani, aasiliana na nani, azungumza na nani, marafiki zake ngina nani, entertainment zake ni nini, kwenye simu akiingia yafanya mambo gani, wakupokonye mpaka simu, waichunguze, wachunguze, wachunguze. Maanake kusomea umbea, ili wajue kila kitu kuhusu wewe. Na wengine ajabu wameitweka umbea hawalipwi. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia sisi, hebu msomeni huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hii habari ya kuambiwa mtume mwendazimu, mtume ni mganga, mtume ni mrongo, mutaiona ni kweli iko. Sasa vipi tutaweza kutoa hukumu? Kwa kumsoma. Sasa yuwasomwa wapi? Ndipo tukaekewa somo maalumu. Somo kama hilo laitwa, mmesahau, stopisha. Kukaekwa somo maalumu, somo kama hilo laitwa sira. Hili ni somo limehusishwa wanazuoni kuzungumzia habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sera ni somo ambalo kwamba limekusanya ndani yake maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo aliyoyakubali, hakusema, hakuyafanya, lakini yalifanywa na yeye akayakubali. Hii huitwa takrirati. Kwa hiyo wakaandika maelezo namna gani huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sera imechukuliwa katika kilma sira, kimechukuliwa katika kilma ambacho kwamba kimekuja sarat wasirtuha. Maana yake, maana ya sira as-sunna. Kwa nini ikaambiwa ni sunna? Sunna yani ni mwendo. Pale usikia hapo hii ni sunna ya Mtume, yani ndio ni mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sera ya Mtume ni zile sunna za Bwana Mtume, yani namna alivyokuwa akenda, vipi alikila kwenda, hatukusudii kwenda, yani Saa ingine utamsikia mtu kwambia huyu mwendo wake si mwema, si kwamba mwendo wa kutembea, yani maisha anayoyaishi si maisha mazuri. Ndio hata ule mshairi akasema mwendo wendao si mwema, si maana mwendo wendao enda kiguru, yani matendo yafanyayo si matendo mazuri, au maisha uishio si maisha mazuri. Ndio kaambiwa mwendo wendao si mwema. We ule hana mwendo mwema. Hata sisi Waswahili kwambia ule hana mwendo mwema bana, au ule kijana mashallah mwendo wake mzuri, hamaanishi namna anavotembea, yani amaanisha namna anavoishi. Na ndio hata kuna mshairi asema fa awwalu radhin sunnatan man yasiruha. Na sira huitwa kwa njia. Sara bihim siratan hasana, alikwenda na wao njia nzuri. Sara yasiru siratan hasana, ametembea na wao mwendo uliokuwa mzuri, yani ameishi na wao, akatangamana na wao, aka na wao kwa matangamano yaliokuwa mazuri. Na sera pia yaitwa alhaia, namna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia sanuiduha siratahal ula, tutairudisha namna ile ile ya kwanza. Ile fimbo ya Nabii Allahi Musa alipoambiwa itupe, aliambiwa kisha ilipotupwa ikabadilika ikawa nini? Nyoka. Mwenyezi Mungu akamwambia usiogope, itukue. Sanuiduha, tutairudisha siratahal ula, ule mwendo wake, haia, yani namna yake ya kwanza. Kabla haijawa nyoka ilikuwa vipi? Ilikuwa fimbo. Sasa sera pia ni namna ya, yani sera yake, yani haia yake, namna yake. Ana tabia ya ukali, ana tabia ya baridi, ni bwerere, ni borohoa. Maana kuna watu wengine nao maborohoa mno, bwerere, lolote lifanywa borohoa, hafai hata kidogo. Kadhalika asira pia huitwa adharbu min as-sayr, kutembea, yani kwenda mwendo. Na mara nyingi kwenye Qur'ani dharbu huja kwa maana ya kutembea, kusafiri, yani kwenda sana. Idha darabtum fil ardhi, mukitembea. Na ndio hata baadhi ya wanazuoni wakafasiri ile aya ya kusema wadhribuhunna, wakasema makusudiwa si kupiga, ni kusafiri. Na wakatoa ushahidi kwamba mwanzo umeambiwa fahjuruhunna wahjuruhunna fil malaji'i, mwanzo muhame ile nyumba ambayo ulala nayo, zile stepu, mwanzo mpe mawaidha. Hakusikia mawaidha, hama, usilale na yeye, hama, usikae na usishirikiane na yeye chumba kimoja. Hakusikia, safiri, muate. Wendapi? Niate, tunaende mahala kidogo nikatulize stress. Ndo wakasema maana wadhribuhunna, maanake safirini, sio maana ya kupiga. Na ukiangalia siaki ya sentence ile ya aya ya kubaliana, kwanza mpe mawaidha, hakusikia mawaidha, wewe lala mbali na yeye. Umelala mbali na yeye bado waona huyu hawezi kuniata, hawezi kutoka, safiri. Safiri siku moja siku mbili, mpaka uone amekupigia simu, na wewe utakuwa wajua hali yake. Kama ni mtu ana furaha, safiri hata wiki, si haba, fadhali uondoke. Lakini kama ni mtu akupenda, mume wangu, mbona unsafiri ukaniata tu hivi? Kwa kosa gani? Situngekaa tukalizungumza. Ilikuwa huambiliki mwanamke, ziko juu tu, takatala kwangu, toka mimi stakili. Mwanamke, hebu teremsha munkari, mimi sina munkari, ela teremsha au mapepo, mimi sina mapepo, basi ela teremsha au malaika, sina malaika, sina mitume. Hataki kusikia la mwadhini wala leo mwenye kutia mai msikitini, maambiwa safiri. Sasa sera pia yatukuliwa kwa maana ya kutembea. Kwa hiyo tukiwa katika lugha tumefahamu maana asira ni asunna, mwendo.
Sasa katika istilahi hiya atarjama ni maelezo almathura, maelezo yalopokewa lihayati nabii sallallahu alayhi wa sallam, kutokamana na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chochote kinachoelezewa kuhusu maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam chastahiki kuitwa ni nini? Sera. Au ma uthira anin nabii, yalopokewa yenyewe tumeyapokea kutoka kwa Mtume, min qaulin au fi'lin au takririn au sifa khilqiya au khulqiya, maneno, matendo, makubali, yani vitu alivyokubali. Wajua saa nyingine kuna vitu vilifanywa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume hakufanya, hakuambia watu wafanyeni, lakini alijua kuwa hichi kimefanywa, na yeye asiwaambie sawa wala asiwaambie si sawa. Hii yaitwa takrir, ni kitu ambacho kwamba au alikijua hakuzungumzia lolote. Haiwezekani Mtume anyamazie kosa, haiwezekani Mtume swalla sallam anyamazie kosa. Maana mpaka akawa amelinyamaza hakusema lolote, ni maana kwamba si kosa. Lalao ni kosa, ingemlazimu awabainishie watu. Hii yaitwa takrir. Au sifa, au mapokezi yoyote alikuja akatuelezea sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabia yake au maumbile yake. Mtume alikuwa mrefu, alikuwa ribiiyul qama, kimo wastani, hakuwa mrefu hakuwa mfupi, alikuwa si mnene si mwembamba. Hii yaitwa maumbile. Kuna na tabia. Au siratin, au maisha yake, historia yake, sawa ilikuwa ni kana kabla albitha au baadaha, sawa ni kabla kuzaliwa au baada ya kuzaliwa, kabla ya kutumilizwa au baada ya kutumilizwa, maadamu ni kitu kilikuwa cha mzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chafaa kuitwa ni sira. Masala yatakuja, iliswihi kweli au haikusihi? Haya ni masala mbali. Kusihi na kutosihi ni masala mbali, lakini lolote litakalokuzungumziwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni kabla ya hajazaliwa, baada ya kuzaliwa, kabla hajatumilizwa, baada ya kutumilizwa, hii yote tutaita ni nini? Ni sera. Na subhanallah, hakuna katika mitume yote waliweza kudhibitiwa mambo yao kama alivyodhibitiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kupata mtume yoyote alielezewa jasho lake lilikuwa vipi. Huwezi kupata mtume yoyote alikielezewa mato yake yalikuwa vipi. Huwezi kupata mtume yoyote ameelezewa meno yake yalikuwa vipi. Huwezi kupata mtume yoyote ameelezewa mwili wake ulikuwa vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwili baina alkhushuna wan-nuuma, ulainifu na ugumu umeelezewa, sehemu gani zilikuwa ngumu, sehemu gani zilikuwa laini laini. Maana kuna watu ukiwapa mkono watamani akuwate kwa mkono lina ngudi la bana kweli kweli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna alikuwa akishika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila akiona raha. Sio, sizungumzi raha ya mume na mke. Yani kuna mtu ukimsalimia wapata umakinifu. Kuna mtu ukimsalimia kwanza mikono yao ina tabia ya mijasho mijasho, ukiigusa wewe ataka mara moja wachane achane. Kisha vile Mtume swalla sallam alikuwa na tabia akitokwa na harufu nzuri, watu walikijua watoto wao kwamba leo wamemsalimia Mtume swalla sallam au ameguswa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ile harufu nzuri inayoisikiwa. Na cha ajabu ilikuwa hakuna harufu yaweza kufanana na harufu nzuri yaweza kufanana na harufu nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule mshairi akatwambia harufu yake baridi, si ya misiki si udi, lakini namba huzidi hapo ikitawanyika, yani hapo inapotoa harufu huwezi kupata udi yoyote wala huwezi kupata miski yoyote yaweza kufanana na harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndiye mtume peke yake ameelezewa mambo yaliyotokea kabla ya kuzaliwa, Miujiza, mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Manake kuna miujiza, kuna na mambo ambayo si ya kawaida yaitwa irhasat, matukio ambayo kwamba siyo ya kawaida, hayakutokea kwa kuzaliwa mtume yoyote kama kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wale waliokuwa wamesoma katika vitabu kuhusu mtume wa mwisho wakasema hizi dalili zote zinazoonesha huyo mtume wa mwisho yuwadhihiri ulimwenguni ni wapi, hawana habari nao. Na Mayahudi kwenye vitabu vao walikiwaambia Waarabu, yuaje ule mtume aliyotuambia Mwenyezi Mungu kwamba atakuja, mutaona nyinyi Waarabu tutapambana na nyinyi, kwa sababu wao walikijua kwamba haiwezekani, lazima mtume aje upande wao. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qurani, falamma jaahum ma arafuhu kafaru bih, walipokuja, alipowajia wao yule waliokuwa wao wakimjua walikisema, lakini maadamu amekuja si Myahudi ni Mwarabu, kafaru bih, wakasema simtie huyu. Kwa nini si? Kama alikuwa ndiye angekuja kwetu. Si nyinyi mmetuambia siku zote mkituambia hizi alama zioneshao, hii dalili ioneshao, hii ni alama kubwa ya kuonesha ule mtume tayari kuja. Ni kama wewe useme hii ishara, hii dalili yaonesha kiama hogaya, mbona hujiandai nacho? Wewe umekubali haya yote, sasa hivi mambo yafanyikanayo, kiama kiko karibu, basi iandae nacho. Tukuhesabu vipi useme ona hizo kelele kelele usikiao, kuna majambazi wameingia huko, kisha wewe ndio huko kwenye majambazi upigwe risasi ya mguu, useme wameniumiza. Walikuwa wanataka kufanya nini? Wakualike hoteli? Wewe mwenyewe umesikia huko kuna majambazi, badala usende umejipeleka. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye mtume peke yake, yani amezungumziwa kwa detail zote. Kwa hiyo sera ni maelezo yalokamilika yanayoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kutumilizwa, kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, kadhalika na mpaka kufa kwake. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaliwa mpaka wazazi wake ikawa ni wenye kujulikana tarehe yao. Huwezi kujua tarehe ya babake Nabii Allah Musa, pengine wengine hata jina hawajui. Huwezi kujua tarehe, manake tarehe ya wanawake wa mama za mitume wote hawajulikani. Pengine ijulikanao ni tarehe ya mamake Nabii Allah Isa. Na kwa nini ikajulikana? Ni kwa ajili ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kama mimi niliumba kiumbe bila baba bila ya mama, na nikaumba kiumbe ana baba hana mama, naye ni nani? Sikiza uzuri. Kuna kiumbe Mungu amemuumba hana baba hana mama, huyu ni nani? Huyu ni Adam. Kuna na kiumbe ana baba hana mama, ni nani? Hawa. Hawa babake nani? Humjui babake Hawa? Humjui babake Hawa? Hawa babake ni Adam. Sote babetu ni Adam, lakini Hawa mamake nani? Sijui mnifahamu hapa. Hawa mamake nani? Tunaambia pia ni Adam. Haiwezekani. Adamu awe mmoja tu, ima awe ni baba naye ni baba. Huwezi kumwambia babake ni Adam, mamake hana mama Hawa.
Sasa Mungu ameumba asokuwa na baba wala mama, na akaumba mwenye baba bila mama. Akataka kutuonesha tena, akaumba mwenye mama bila ya baba, naye ni nani? Nabii Isa. Ngoma ikakamilika, huku bila baba bila mama, huku baba bila mama, huku mama bila ya baba. Sijui tumefahamu hapa? Sasa akaja akaelezewa mamake Nabii Allah Isa kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza, kuonesha miujiza yake kwamba nyinyi mwashangaa mimi nimemuumba Hawa ana baba hana mama, mimi nitakuja kuonesha kubwa zaidi, nitamuumba kiumbe ana mama na hana baba. Ya kwanza. Pili, kwa kuwa nyinyi nitamleta mtume baada ya huyu Isa, muelewe mtume atakayekuja mamake hatotajwa kwenye Qur'ani. Qur'ani itataja mama wa huyo, ili muone hii Qur'ani si personal issue. Yule bwana mmoja aliingia kwenye Qur'ani ili ataona Qur'ani ikimwelezea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam majina yake, jina lake kwa wingi. Pili, itamuelezea Amina. Mjua Amina? Nani Amina? Mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itaeleza Amina alikuwa hivi, Amina alikuwa hivi. Akakuta hakuna cha Amina tena. Ikasema basi ngaa itamuelezea na Khadija. Mjua Khadija nani? Ha? Mke wake wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shatu nene mke wake wa kwanza, kwa sababu mke wake Mtume itaonekana ni hoyo tu. Mke wake wa kwanza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakuta hakuna kabisa neno la Khadija. Lakini akakuta cha ajabu, kuna sura nzima imeitwa Maryam. Mbona hakuna sura, hakuna hata sura fupi ya Amina? Kwa sababu masala haendi mufikiriavyo nyinyi kwamba Muhammad atakuja nimzungumzie mamangu. Ni Mungu azungumzia. Kuna haja ya kumzungumzia huyu Maryam, nikaiteremsha mpaka aya, mpaka sura. Pili, ikaonekana amezungumzwa Asia na Firauni. Sasa huyu mtume hana mke, mbona hukuzungumzia Asia? Masala si personal issue kama personal issue, masala ni utume. Hakuna umuhimu ya kusadikisha mtume atajwe Khadija kwenye Qur'ani, lakini kuna muhimu ya kuonesha Qur'ani imemtaja mpaka Asia kwa umuhimu wa maelezo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu mtume ahifadhiwe tarehe yake, kuanzia ni mimba ikibebwa, akaleta tukio. Waarabu ilikuwa ni watu hawazungumziwi, yani ulimwengu haukujishughulisha kumzungumza Mwarabu. Mungu akalileta tukio la Ashabil Fil kusudi ulimwengu mzima uzungumze habari ya Ashabil Fil. Kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarehe ilikuwa ikizungumzwa kwa kifo cha Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu ni maarufu Shaibatul Hamdi alikiitwa, kwa sababu alizaliwa na nywele nyeupe akaitwa Shaiba, lakini babake akamuita Shaibatul Hamdi kwa sababu akusudia atakuwa na matendo mazuri ya kuhimidiwa, sio uitwe tu. Uangalie, ukiitwa Shaiba tu ujue kwamba huyu ameitwa Shaibatul Hamdi, yani ana matendo mazuri ya kuhimidiwa, atakuwa akifanya mambo kila mmoja akisema yes, yes. Sasa huyo Abdul Muttalib ni mtu ambaye kwamba alikuwa akipenda jamii yake haswa ya Makureshi, ikawa ndio mtu amewekewa tarehe ikawa yaandikwa kwa kufa kwake. Hapa la, si Abdul Muttalib, ni Hashim. Abdul Muttalib ndo alopambana na tukio la, ni Hashim. Abdul Muttalib ndiye alopambana na tukio la Abraha la Ashabul Fil. Abdul Muttalib ilikuwa ni mfanyibiashara maarufu na ni mtu mwenye kusaidia sana, Na ni msimamiaji wa Siqaya. Abdul Muttalib wakati huyu mfalme ambaye kwamba yeye alikuja Maka kwa lengo la kutaka kuivunda Al-Kaaba, kitu cha kwanza walipambana na ngamia wa Abdul Muttalib, wakawashika wote. Abdul Muttalib akaenda, mwambia bosi, nimesikia umeshika ngamia wangu. Akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Abdul Muttalib. Maka ya kuhusu? Akamwambia mimi ni mzaliwa Maka. Al-Kaaba? Akamwambia sisi ndio wenye kusimamia. Mimi naona utakuja kuitetea Al-Kaaba. Nilisikia habari zako nikaona wewe ni mtu wa maana kweli, kumbe si mtu wa maana, hamu yako ni mali tu. Akamwambia la, kila mmoja ana chake. Mimi ngamia ni wangu na Al-Kaaba na mwenyewe. Wewe nenda utapambana na mwenyewe. Nani mwenyewe? Wewe nenda utamuona mwenyewe. Haya ni maoni ya Abdul Muttalib. Sio wewe upite msikitini uone mtu uje pasa mwambie mwata atapambana na mwenyewe. Mzuilie. Muona mtu uje pa kitu msikitini mzuilie. Ule mmoja alikuwa akija msikitini kila siku kuiba saa. Kile kwa saa huja mpaka msikitini. Hakuna mtu mwenyewe akainua mikono. Abdullah, yani mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Fi baitillah, niko kwenye nyumba ya Mungu. Akhadha malullah, mechukua mali ya Mungu. Kuna makosa? Mimi wa Mungu, nyumba ya Mungu na mali ya Mungu, kuna kosa lolote? Jamaa saa imeibwa. Siku ya pili ikanuliwa simu hiyo tena, watu fa'ilul khairi wakanunua saa wakaleta, Khalid saa ikawekwa. Siku ya pili jamaa amekuja mwenyewe, Abdullah, mimi mja wa Mungu, fi baitillah, niko kwenye nyumba ya Mungu. Akhadha malullah, nachukua mali ya Mungu, kuna kosa? Mwenye peke yake hujijibu. Jamaa akamsotea siku hiyo na rungu, rungu la Kimasai lile sawa sawa. Rungu akapewa Twaha, akaambiwa haya, ngojee bwana. Jamaa ilikuja kushika ile saa mwenye Abdullah fi baitillah akhadha malullah. Ule jamaa akamsukumia rungu akamwambia wa hadha adhabullah. Pumbavu we, siku zote tukwaza na ipokea adhabullah, wa hadha adhabullah. Piga rungu moja tu mpaka chini. Na wewe ukimwona mtu kwenye mali ya ule wakati ule Abdul Muttalib ana haki, hawezi kupambana nao. Kamwambia wewe, mimi mwenye ngamia, ana rabbul ibil walil baiti rabbun yahmiha, na Alkaaba yahmihi, kwa na Alkaaba ina mwenyewe, nenda utapambana naye. Anataka wewe wachokoza, hujui wewe, nenda wewe, nenda bas. Na kweli sasa angalia Mwenyezi Mungu alilileta ili tukio, ikawa sasa watu wote ngamia, ndovu alikwenda Maka. Watu walikwenda Maka kwa uovu, walitukua kukatungwa na makasida ya kuelezea kisa cha kuvunda Alkaaba, ili sasa watu mbona kuna nini hiyo Alkaaba ina nini? Sasa watu wakataka kujua tarehe ya Maka, kila mtu anataka kujua tarehe ya Maka, kila haikutukua muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa. Kuzaliwa na huku Maka sasa yazungumzwa. Maka yazungumzwa. Kwa nini Maka izungumzwe? Kwa sababu kuna mtume ataka atokee pale Maka, watu wapende kuja zaidi Maka ili waweze kupambana na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Na hii ndio Qur'ani yatufundisha, usiogope kuelezea karia yako. Sio wewe ndio ambaye mnatumwa, umetumwa wewe kama nani? Aha, mmetumwa tu. Tuambie wewe kama nani? Ah, mimi natumwa tu nije. Umekuja kama nani? Angalia Mwenyezi Mungu amwambia mtume, waambie qul ya ayuhan nas. Na ukiona ya ayuhan nas, hakuna ambaye hakuingia ndani. Hapa mtume hazungumzi na Waislamu, Hapa Mtume hazungumzi na Mayahudi, hapa Mtume hazungumzi na kabila wala na dini, azungumza na ubinadamu. Waambie watu, kila ambaye ni binadamu wewe waambie. Ehe, awaambie nini? Awaambie kwamba inni rasulullahi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ilaikum, nimekuja kwenu nyinyi, nimetumilizwa kwenu nyinyi. Sisi watu aina gani? Jamia, watu wote wa zama zile na zama zozote zitakaokuja, mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi. Na hapa maelezo kama haya mtu aweza akazungumza kusema bwana huyu amevuta bangi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na ndio angalia ukisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Herakli huyu ni mmoja katika wafalume ambao kwamba walikuwa ni super power. Herakli maliki Roma. Herakli alikuwa ni mfalume wa Kirom. Huyu ilikuwa ni mtu shapa na akili sana. Wakati aliposikia kuna habari ya kuna mtume Maka na yeye amesoma, huyu Herakli akataka kujua details za huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kuna watu wote wa Maka wako hapa? Akamwambia hawako, lakini hawako mbali, watakuja. Akasema wakija nileteni, mimi nataka kuonana na wao face to face. Kweli jamaa wakae kwa investigator kuangalia kuna watu wajulikana, wajua uzuri wa Waarabu ni kitu kimoja. Sasa yao ndio Waarabu wameharibiwa, wamekuwa huvaa nguo za watu, lakini Mwarabu Muyemen huvaa Kiyemen, Muomani huvaa Kiomani, Mkuweti huvaa Kikuweti. Wenyewe zile kanzu hujua, ukivaa kanzu tu ni nadira kumuona Muomani amevaa nguo ya Kiimarati, Muimarati amevaa nguo ya Kiomani. Na hii ni ada na desturi waliipata kuanzia jadi na jadi, kila mmoja ushishie kwake. Yeo watu huivalia hisin bisi. Kama na mtu amevaa bushti la Kisuudia na kiemba cha Kiomani, ukaona cocktail, unaona kidheri. Watu hitabia tu mambo. Umpendeza, umependeza nini wewe nawe cocktail? Ketizie kama mokimo. Kidheri, yani mahindi ndani, avocado ndani, mtele ndani, mtama ndani, chakula tu. Lakini Waarabu ilikuwa mtu akitokea utaweza kumwambia huyu, na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma tarehe yake utasikia alikuwa ana kishali cha Kiyemen. Mbona asiseme tu alikuwa na kishali? Kwa sababu kuna kishali cha Kihijazi ni tofauti na kishali cha Kiyaman. Kwa nini isifiwe namna hii? Kwa sababu likijulikana nguo ya Kiyaman huwa namna hii. Na hata kule Yaman Wahadhramuti wana mavazi yao na watu wa kutoka Sanaa wana mavazi yao. Ukimwona utamwona huyu ni Muhadhrami na huyu Msanaani, na wao wako nchi moja. Sasa ilikuwa ni kazi rahisi kumwelewa huyu ni Mkosti, huyu ni Mbara, kila mwana mavazi yao. Hela wewe joto hili muone mtu vee sweta, kweli ni mtu wa pwani? Au mabuti. Sisi wa pwani na mabuti mvapi na wapi? Sisi buti kuvaa mpaka kuwe kwa yambo, lakini muone mtu hutembea Jumamosi na mabuti, utayua tu huyu si mpwani. Joto hili na mabuti hayo, ima na zidonda za miguu. Umeona? Lakini siku hizi tumeata zile takalidi zetu. Wewe angalia Mmasai leo. Mmasai hata bunge ataingia na nguo ya kine ya Kimasai. Na ajabu, ila Mmasai hapa Kenya hii huruhusiwi jambo lolote. Mmasai huruhusiwa kutembea na silaha. Kwa nini sisi hatuaminiwi na silaha? Sisi wazee wetu walikuwa hawatoki, hawatembei bila nini? Kisu. Wazee wetu walikuwa hawakosi kisu hapa. Hakosi, kwa sababu hujui utapambana na adui wakati gani. Lakini huruhusiwi. Masai tukua sime tena akaliweka wazi wazi. Ala kulli hali, nitakapo hapa ni kwamba Herakli alituma watu kwamba wakija watu wa Maka nileteni, na kweli wakaja. Walipokuja jamaa pop, wametukuliwa.
Kunani? Ombe mfalme atakuwaona. Bismillah, kunani? Siku zote sisi huja hapa. Unajua saa nyingine usione ni zare tu. Hujui, si kawaida wewe kuitwa State House, siku hiyo umeitwa. Useme ambia zare hiyo umeitwa State House, pengine ndio kutiwa ndani baba. Hai, mekwenda, wamekwenda. Sasa alipokwenda wakaulizwa, mwamjua Muhammad? Wote wakasema nani katika nyinyi yuko karibu na yeye? Sikiliza hapa kwa makini. Katika nyinyi nani ambao kwamba sana uko karibu na Muhammad? Sasa ikawa hakuna mtu ambaye kwamba ni karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb ni Mkureishi na Mtume nani? Ni Mkureishi. Kwa hiyo wako karibu. Ikawa sasa akaambiwa Abu Sufyan, sasa si nyinyi wale Herakli amekaa kwenye kiti, mimi si Herakli, ni mfano tunawapa. Herakli amekaa akawaambia wale, haya simameni hapa. Akamwambia Abu Sufyan, kaa mbele wewe. Kisha akamwambia wale wakae nyuma, lakini si yeye Herakli, kwa sababu Herakli alikuwa hajui Kiarabu. Akamweka mtapta, mkalimani translator, yani mwenye kufasiri Kiarabu na Kiromu. Sawa? Sasa Herakli kitu cha kwanza, angalia mtu akiwa hodari, kitu cha kwanza aliwaambia, mimi nitamuuliza huyo masala, akidanganya nyi semeni ameweka nyuma, wewe uko mbele, utajua mtu, watu wakisema utajua nani. Sasa ashakukota hapo. Na nikijua baadaye kwamba alidanganya na nyinyi mkanyamaza, nyote nitawakata kichwa. Na kuweni na hakika hakuna atakayekujua ni nani amesema, ni nani alisema haa. Sasa Abu Sufyan akasema nimekotwa hapa. Sasa Herakli akamuuliza masala Abu Sufyan. Kitu cha kwanza alimuuliza, kaifa nasabuhu fikum, hebu nielezee huyu ana nasaba gani kwenu nyinyi? Yani nipe CV yake, ni mtu aina gani? Na hii ni kitu muhimu, watu ona hawana kazi na wataka CV. Muhimu, CV ni kitu muhimu sana. Julikane we muhuni, julikane we ni mtu wa kisawasawa. Tuelezee we ni mtu aina gani? Ikabidi aelezee huyu ni mtu kwetu sisi ni katika watu haitwi tajiri, haitwi maskini. Kwa nini? Anaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli ni kweli. Kwa nini Herakli ajibu vile? Herakli atake kujua vile kwa sababu wao wamesoma kwamba mitume haitoki katika majumba ya kitajiri. Tuko mitume hawatoki kwenye majumba ya kitajiri, hutoa wanasiasa tu. Mitume haitoki kwenye majumba ya kitajiri. Sasa Abu Sufyani hakujua technically anaohitaji nani? Herakli. Lau angekuwa ajua angemwambia katika matajiri wa Maka, angekuwa kwisha, ashamvunja hoja. Huyo si mtume, kwa sababu mitume haiwi katika matajiri. Tuko haikubaliki awe ni tajiri kisha adai utume. Lazima mtume atoke kwenye nyumba ambayo kwamba hana financial, uko zero financial, yani kiuchumi yuko zero. Abu Herakli akasema hakadha yakunu al-anbiya, mitume huwa namna hii, hutoka katika zile nyumba ambazo kwamba ni maskini maskini. Mitume hawatoki kwenye nyumba za kitajiri tajiri, kusudi wasiambiwe watu walimwamini aliwachotea, si ndio? Sasa hiyo Nisimame kama mimi mbunge, nitamchotea nini mtu kitu? Labda nimchochotee mawaidha, nipite, mtaniambia nimechotea mtu? Mimi mwenyewe zengea kunichotea, umenifahamu ha? Lakini sasa wasimamao wote wana pesa, hawapiti kwamba ni mapenzi, wapita kwamba ni nini? Si mapenzi, ni mapesa. Sasa mitume kusudi Mwenyezi Mungu aliwajalia ili wasiwe na uwezo wa kuambiwa wamechotea watu, lazima jamaa waamini. Kwa sababu maskini kwanza huwa hana population kuliko tajiri. Maskini hana watu wa kumfuata, tajiri ndo mwenye watu wa kumfuata. Insha Allah Taala, wiki ijao ni kumalizia hichi kiswa, usikose insha Allah. Lakini wiki ijao utakuwa ni 7:20, tutaendelea ni kumalizia hichi kiswa, kina utamu na kina maelezo mazuri sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla.